Umri mimi nitarudi hapa kunyorosha hiyo maneno ya dairy na cabs na kila kitu. Si namna hiyo? Si tutanyorosha hiyo? Bas, ile lingine la muhimu, Mheshimiwa Rais na wananchi wa Taita Taveta na pwani nzima. Wakati wa kampeni tulikuja hapa kwa awamu. Mimi nilikuja hapa awamu ya kutafutia kura Kenya Kwanza. Joho alikuja hapa na Wandayi kutafutia kura Azimio. Ni kweli si kweli? Lakini leo Mheshimiwa Rais, pongezi sana kwa sababu sisi sote tuko ndani ya serikali. Sisi sote tumuunge mkono rais wetu katika kuijumuisha na kuhakikisha Kenya inaongea na sauti moja. Tunajua kwamba maendeleo mengi yale rais amefanya, kuna wengine ndumakwili ambao hawataki kuona mazuri. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa kwa uongozi miaka miwili. Mambo mengi ambayo anasuluhisha yamekuweko yakashinda wengine. Mimi naomba tumpatie nafasi rais wetu, mambo ya afya anyoroshe, anyoroshe asinyoroshe? Taifa Care inyoroshwe isinyoroshwe? Mambo ya elimu isuluhishwe isisuluhishwe? Hawa wengine ambao wanataka kufanyia mtihani rais baada ya miaka miwili ya uongozi ni unafiki mkubwa. Kwani mtu akiweka pale form 4 si ndio anafanya mtihani? Akifanya form 1 kuna mtihani kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mtihani yako ni 2027. Hapa katikati rais wetu tumuunge mkono afanyie Wakenya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko pia na waziri wetu wa madini ambaye pia mnajua huyu Hassan Ali Joho ni waziri wetu wa madini, na nyinyi watu wa hapa Taita Taveta, hii ni kaunti ya madini. Ni kweli ama si kweli? Haya, mkaribisheni waziri aseme.
Wundanyi oye! Wundanyi mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka nikupe shukrani kwa matembezi yako hapa. Wacha nikwambie Mheshimiwa Rais siri. Mimi na Mwashako tulikupangia leo asubuhi. Unaona hiyo barabara ulipita hivi ilikatwa na mvua jana usiku. Hawa watu wakaenda wakapanga mawe hapo usiku wa jana ili upite. Ukishapita wakwambie umeona hiyo barabara. So Mheshimiwa Rais amejionea. Lakini lile la muhimu ambaye Mvurya amesema hapa, sisi kama viongozi wa kutoka maeneo haya, jambo ambalo mnaambia rais hata sisi tunaandikaga. Ndio tukirudi Nairobi, wakati watu wanapanga, sisi na mawaziri wenzetu tunawakumbusha hao Wundanyi, Namanga, mambo ya Kilifi, so that nyinyi watu wakihesabiwa na nyinyi nifanye nini? Na mimi namuunga Mheshimiwa Rais ya kupigana na ukabila. Si ndio? Si Kenya ni moja? Si mimi ni Mkenya kama Mkenya mwingine? Na wewe si ni Mkenya, sio? Bas mimi nataka niseme tutasimama imara. Na wakituletea mbaya tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Mvurya na Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa umesema ile factory kesho unafungua 11 billion. Wewe umeleta mwekezaji Mvurya amempanga hapo, na mimi na hawa ndio tunaleta iron ore. Bila ya sisi factory hakuna. Sisi ndio wenye nini? Sisi ndio wenye factory. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka nipange hao ndugu zangu walioko hapa, kwa sababu kwa muda mrefu sana kuna watu wanachukua rasilimali yao hawa, wanawapia mapeni kidogo, wanahamisha hiyo, inaingia kwa bandari na inaenda zake. Sasa mimi nataka nipange na ndugu yangu Salimu Mvurya na uongozi wako Mheshimiwa Rais, hawa watu wakitoa madini hapa hapa wauzie directly to the factory ambayo iko hapa hapa. Hiyo itamaanisha kwamba Wale waliandikwa kule ni 3,000, na wale ambao wataingiwa kwa viwanja hapa ya kutoa iron ore watakuwa kwa maelfu mengine zaidi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Vile vile Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zangu wameniambia iko mambo ya strategic minerals. Wameniambia huyu mbunge wenu huyu mchokozi sana Mwashako ameniambia mambo ya strategic minerals kwamba mutoe Tsavorite. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, kitu strategic muipime sana. Maybe it is helping you the fact that it's called strategic. Ndio bei ipande, watu waone ni tabu. Huwezi kucompare Tsavorite na iron ore. Ile unauza kwa gunia, hii unauza kwa grams. Si ndio? Si mpaka dunia wajue kwamba the fact that it is strategic, bei iwe ile. Kitu ya muhimu ya kufanya ni sisi kuhakikisha kwamba tunaweka kiwanda sasa cha kutengeneza hiyo rasilimali hapa. Ikitoka ingie katika soko ya dunia ikiwa tayari kama market ya du. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Tutaungana sisi kama Wakenya. Hakuna noma. Mungu awabariki.
Haya, kwa sababu bado niko na shughuli. Wale wengine niko na Bwana Chome, mbunge wetu wa Voi, mpigeni makofi. Niko na huyu pengine aongee kwa niaba ya wabunge wale wengine. Huyu muungwana anaitwa Baya. Huyu ndio deputy leader wa majority kule bunge na alikuwa mwalimu hapa kwenu.
Kenyatta oye. Nasema Kenyatta manake kuna wanafunzi wangu hapa. Wako wengi. Mimi nimekuwa mwalimu hapa Kenyatta na nikawa mwalimu CIT. Na niwaambie siri, niko na MCA wangu hapa anaitwa Dorothy Mlugu. Kutoka wapi? Ronge Juu. Mimi nimetoka huko Ronge Juu, lakini mimi ni mbunge wa Kilifi. Na mimi ndiye deputy majority leader pale bunge. Na nataka niambie rais, sisi tutasimama na wewe kupigana na mambo ya ukabila. Sisi wa pwani kama watu wa makabila makubwa makubwa ndio watachukua kule mbele, sisi wa pwani hakutakuwa. Ama nyinyi Wataita mtakuwa mahali? Tukitaka usawa hapa Kenya, sisi Wataita tutakuwa pale mbele pia, kama tutapigana na mambo ya nini? Ya ukabila. Kwa hiyo rais, tunakuunga mkono kwa mambo ya ukabila. Na ziara yako hapa inaonyesha wewe unapenda pwani na yale mambo unatuletea, tutazidi kukushukuru. Si tutaunga mkono huyu rais? Tutamuunga mkono huyu rais azidi kutuletea viwanda hapa, alete stima, atengeze hii barabara, alafu air strip ile ya Voi pia atengeneze, alafu watu wa Taita watakuwa sawa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko pia hapa na Junet Mohamed. Huyu muungwana ndio leader wa minority kule bunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais na wote Wundanyi, hamjambo? Wundanyi oye! Wundanyi oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kwa ruhusa yako nimeleta salamu ya baba yangu kwanza, Baba Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Mmepokea? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni ya kwamba Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa na upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawachie mimi kazi yangu. So Your Excellency, mimi wakati wa uchaguzi watu wetu wa Azimio na walikuwa na manifesto, watu yako pia walikuwa na manifesto. Watu walikuwa wanasema wanataka kujenga manyumba low cost housing. Watu walikuwa wanataka kusema ati wanataka kufanya industry kama hii unafungua jana. Watu walikuwa wanasema wanataka kufanya electrification, na saa hii mimi naona hizo ndio inafanyika. Sasa tutapinga ya nini? Kama kazi inafanyika, tunaweza kupinga kweli? Tunangoja ya kupinga, bado haijapatikana. Tunangoja ya kupinga, kwa sababu kama manifesto yetu ilikuwa inasema tujenge manyumba na zinajengwa, tulikuwa tunasema sitima iunganishwe na inafanywa, tuseme tujenge industries na inajengwa. Sasa bado haijapata kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja kama mpinzani kitu ya kupinga, ndio mimi nangoja.
Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshangaa na nchi yetu, na mimi naongea saa hii sasa kama kiongozi ya bunge, kwa sababu serikali inachaguliwa ili ilete maendeleo kwa wananchi, na kama serikali ikitaka kufanya kazi yake inawekewa vikwazo. Serikali lazima ifanye public participation, inafanya tena, iombe ruhusa bunge, wanaomba tena, aombe ruhusa kwa watu wa judiciary ya makotini, tena waombe kwa civil society, tena waombe ruhusa kwa watu ya kanisa. Serikali itafanya kazi siku gani? Serikali itafanya kazi siku gani? Wewe ukitaka kufanya vitu ya boma yako na bibi yako unaomba watu ruhusa? Hata unaomba tu ruhusa mama. Unaweza omba mtoto yako, uombe baba yako, uende babu yako, unaweza fanya hivyo. Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa wa upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu ambayo kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu. Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana. Ya mwisho, Your Excellency, mambo ya kuunganisha Wakenya. Lazima Wakenya waungane. Kuna wengine pale mimi natoka huko Migori na huko Nyanza, kazi yao ilikuwa kufungia sisi nje tu. Sisi hawezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali kufungiwa nje, kwa sababu sisi pia ni walipa ushuru kama wengine. Lazima tupate haki yetu. Sasa mtu anakuja hapa anasema, oh, shareholders nyinyi hawezi kuwa hapa. Si tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Na mtu yeyote ambaye ataleta ujinga kama hiyo, wembe ni ule huu. Wembe ni ule huu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio hotuba ya kiongozi ya upinzani hapa Kenya. Asante sana.
Jameni, mpigeni makofi. Unataka kusalimiana? Haya, dakika moja mheshimiwa. Sema tu jambo, alafu Chome basi. Oh, tuko na
Si tumefurahi?